Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema katika kipindi cha miaka 3 ametoa mikeka mingi ya mabadiliko ya uongozi kwenye serikali za mitaa ngazi mbalimbali, akisema hatoi mikeka hiyo kwa raha bali kutafuta watakaosimama na serikali kufanya kazi ya serikali iliyokusudiwa, ambapo amesema mikeka hiyo imesaidia kuwanyosha watumishi na sasa ufanisi wa kazi uko vizuri. Rais Samia amesema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa ART jijini Dodoma leo Machi 11, 2025. Katika kipindi hiki cha miaka 3 nimekuwa nikitoa mikeka mingi ya mabadiliko kwenye serikali za mitaa, ngazi ya mkoa, wilaya, halmashauri mingi tu, na sio kwa raha au kupenda, ila kwa kutafuta wale watakaosimama na serikali kufanya kazi hiyo iliyokusudiwa. Sasa nataka kusema kwamba kama maxi ni 100, tupo kwenye maxi 85, tumenyooka, tumebakiza asilimia 25, tunakwenda kunyooshana polepole mpaka wote tusimame kwenye njia hiyo. Lakini pia watu wameweza kukomenti kwa kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kukisema. Anasema huyu anaitwa Vancray, anasema bilionea wa baadaye anasoma comment hii, afu akauliza hi boss trending TZ, anasema oya mama anatoa mikeka, mimi ni nani nisitoe mikeka? Aidan anasema kama unamkubali mama like hapa. Lakini huyu anaitwa Tila anasema okay, ya odds ngapi ngapi, ameweza kuzungumza kitu kama hiyo. Lakini Cosdawayo anasema nimeona mikeka ile nimestuka sana. Lakini Drojanga anasema mkeka wa Nape na Makamba ulikuwa wa odds ngapi? Umeona? Lakini huyu anaitwa Shafi Abdi anasema mbona mimi sijapewa mkeka wangu mama? Prince Honori anasema ingekuwa unawatoa unaweka wanatofautiana hapo sawa, lakini unamtoa mtu leo kesho unamweka. Sasa hizo ni hadithi. Vitu kama hizo wameweza kuweka komenti nyingi sana. Shaku Saluni Dodoma anakwambia Mama Samia amemtagi, anasema yuko kazini. Huyu anaitwa Trudy anasema nikajua mama kaanza kubeti. Umeona bana. Miriam anakwambia misemo zagao mkeka ni noma sana. Kubwa zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia habari nyingi zaidi. Kumbuka hii ni Ambwene Media, mimi ni Wizo wa Watu.